Nandy alianza imba nyimbo zake. Akaanza imba, akaanza kumtapa pale. Nandy akakaa kimya, yani alifikiri kwa Dogo Rema, Dogo Rema, Dogo Rema atatokea mara moja. Nandy akakaa kama dakika 4 hivi, yupo kimya anasubiri msanii aje. Ndo msanii akaja. Yaani comedy, yani vichekesho.
Sasa kwa nini umecheka uliposikia jina la Dogo Rema?
Ule ni msanii.
Ah.
Ule ni mchekeshaji. Ule Doto mnafiki. Doto mnafiki, yani nisikue muongo. Mtu mnafiki ndo anafika sehemu anaanza kumwambia mtu sijui unajua brother, we noma, na wakati hana lolote. Ule ni unafiki, yani sijui ule ni unafiki, naweza nikasema hivyo. Mtu ni yule anazungumzaga ukweli kama brother wangu, hiki unachofanya na wewe ni vitu viwili tofauti. Tafuta maisha mengine, kama utaendelea kukanga sijui popcorn sijui nyingine, fanya kazi nyingine, kazi haikufai.
Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview kupitia Carrymastory TV as usual. Bana, kupitia Carrymastory TV huwa tunakusogezea exclusive na watu tofauti tofauti. By the way, leo bana nimekutanisha na mshikaji wangu mmoja kutoka DRC, nazungumzia Congo. Of course pia ni mara ya kwanza I think kupitia Carrymastory kupiga story na msanii kutoka Congo. Namzungumzia Vladimir Shakiz Boy, au sio eh?
Yeah.
Of course nitakuwa right. Mimi ni Roger Mastori. Karibu kwa ajili ya kupiga mastori mengi sana kutoka Congo na mshikaji wangu Vladimir. Inakuwaje mzee?
Kwema kaka.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Jamaa zako wanakuangalia kwa natamani waone sura yako kidogo.
Yeah, mimi huyo hapa. Asante.
You good?
I'm good, yeah.
Nimefurahi sana kukutana na wewe. Unajua mimi sijawahi kufanya interview na msanii wa Congo. Hii itakuwa ni exclusive. Najua nitapata madini mengi sana kutoka Congo. Unajua Congo ni nchi ambayo pia wengi wanajuaga tu kwamba bana, Congo ni nchi ambayo mara nyingi wanapokuwa tunafanya aina fulani ya muziki. Kwa mara ya kwanza, labda pengine shabiki yako mpya ambaye pia anakutizama sasa hivi, tuambie story background kidogo hivi tukujue.
Kwa wale wasionifahamu, naitwa Vladimir Shakis Boy, ni msanii kutoka Congo, mu province ya Tanganyika.
Okay.
Yeah, ni msanii wa niko under label ya Visionaire Team na yani hivyo tu ndo story yangu kwa kifupi.
Okay.
Yeah.
Sawa, behind the camera alikuwa tunapiga piga story na wewe, ulikuwa unaniambia kuhusiana na before ulikuwa unajiita Shakiz Boy, sio? Then ile Vladimir ikaja na umeniambia kwamba ile jina ulipewa na lebo.
Yeah, mwanzo nilikuwa najiita Shakis Boy basi, ila nilipopata management wakanibariki, wakanipa jina, yani kama walinibatiza vile, wakanipanga Vladimir. So ikawa Vladimir Shakis Boy.
Okay. Okay.
Yeah, ndo jina langu ikawa hivyo.
Management ilikwambia ina maana gani hilo Vladimir?
Iliniambia Vladimir kwanza kwa Kifaransa inamaanisha celui qui dirige le monde. Inamaanisha katika Kiswahili wanasema yani mtu anayeongoza dunia.
Ah, okay.
Yani ule anaongoza dunia ndo Vladimir. Yeah.
Una kitu ndani yako I think pia labda pengine waliona kitu kama hicho kwa sababu unaweza ukawa kiongozi fulani, sio?
Haikuwa bure yani. Yani walifikiria mpaka wakafika kunipatia ile jina.
Okay.
Haikuwa bure ya.
Sawa, kwa mara ya kwanza ambaye anakutizama sasa hivi kupitia Carrymastory, which kind of music ambayo unafanya wewe, type ya music?
Mimi nafanya R&B.
R&B.
Nafanya R&B na kuna time nachanga afro. Naweza nikasema nafanya style zote ila hip hop ndo sifanyi, ila ikitajika nifanye nafanyaka.
R&B, Afro.
Na zingine zingi yani. Yeah.
Okay, that's nice. Kwa mara ya kwanza, unajua watu wanajuaga kwamba mtu anatoka Kongo mara nyingi mtu sio muziki ama mtu kama R&B sio yani sio kivile. Sasa hivi wasanii wengi Kongo wanafanya muziki wa aina hii, sio?
Yani naweza nikasema East ya East Africa ya Congo. Tunaimba Kiswahili na kwa tunaimba Kiswahili tunakuwa na inspiration tu bale wanaimba Kiswahili. Tunaimba ni maanglais, Kiingereza namaanisha. Kiingereza, Kiswahili na tunachanga na Kifaransa na Lingala. Kwa sababu ukizungumzia Kiingereza tunakuwa na jinsi pana wa Nigeria. Ukizungumzia Kiswahili wewe mwenyewe unajua nipo Tanzania hapa. Yeah. Sasa nikasema tunafanya mziki wote ila kuna ingine tena ni rumba.
Okay.
Yeah.
Na rumba pia unafahamu.
Rumba ndo yani OG ndo ya Wakongo sasa. Yeah, naifanya pia.
Kongo unatokea sehemu gani pale?
Kongo natokea jimbo la Tanganyika.
Jimbo la Tanganyika.
Yani Kalemi, jimbo la Tanganyika. Kuna mji unaitwa Kalemi, ndio mji mkubwa wa hilo jimbo.
So kwa hiyo ni mbali kutoka Kinshasa, sio?
Ni na umbali sana ya. Yeah.
Kama kilomita ngapi hivi?
Watu wanaendaga na ndege.
Ah, du, bana mbali sana.
Tunaendaga na ndege ya. Yani hakuna, sidhani kama kuna safari ya gari. Ndo sijawahi sikia hivyo, ila kwa ndege ndo nasikiaka hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Speaking about the place ambayo pia umetokea Tanganyika, you said that. Najua wasanii wengi sana ambao huwa wanajaribu kutengeneza brand yao mazingira ambao kwamba bana mimi nyumbani sasa kwamba najulikana sasa hivi, ili nikishajulikana basi nivuke boda, kwa maana kwamba niende Tanzania, niende Kenya na nchi zingine tofauti. Mziki wako ukoje pale Tanganyika?
Naweza nikasema muziki wangu unaendelea vizuri, ila napambana sana na nilianza pambana toka zamani. Ila nafikiri ni wakati wa Mungu ukifika, yani kwa sababu Mungu ndo anapanga kila kitu. Time ikifika, tunaweza tukavuka bora kama ulivyosema. Ila nishapambana sana kwenye muziki wangu, ni mtu wa kitambo sana. Yeah.
Okay. For how long sasa umekuwa kwenye game?
Naweza nikasema ilikuwa mwaka wa yani Kiswahili mwaka wa 2019.
Mwaka wa 3, 4, 5,
Naweza nikasema yani mwaka wa no, naweza nikasema nina miaka 6.
miaka 6.
Miaka 6 kwenye game. Yeah.
Na hujakata tamaa.
Na sijakata tamaa, bado napambana.
Kwa nini hujakata tamaa?
Kwa sababu muziki ni kitu ambacho nilichagua. Na muziki ndio kitu ambacho nafikiria huenda siku moja ikawa utajiri wangu. So naamini kwenye kitu wanasema kwamba kila kitu kina time yake. So naweza nikasema napambana, napambana, najikaza na imani muda wangu utafika nitatoboa. Yeah.
Sawa, kwenye game miaka 6 na sasa hivi una management.
Yeah, management.
Management umekaa nayo muda gani?
Management ina mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Yeah.
It's a blessing. Wasanii wengi sana wanafanya muziki lakini hawana management.
Yeah.
Lakini pia sasa hivi kuna baadhi ya wasanii, tumeona baadhi ya wasanii ambao pia walikuwa kwenye lebo kubwa kama hapa Tanzania.
Yeah.
Msanii kama Mbosso alikuwa kwenye lebo ya WCB.
Yeah.
Harmonize alikuwa kwenye lebo ya WCB, Rayvanny alikuwa kwenye lebo ya WCB. Watu wanazikimbia lebo. Lakini pia Vladimir umeitaka lebo. Umeona kitu gani kwenye lebo ya ambayo pia labda pengine kwenye muziki wako unasema bana, it's my time kuwepo kwenye lebo ili muziki wangu ufike kwenye sehemu fulani? Kuna wasanii wanazikimbia lebo.
Naweza nikasema kila mtu aliumbwa tofauti. Ndio tuliumbwa na muumba mmoja na sisi binadamu tunatofautiana. Ndio kina Mbosso, kina sijui Lava Lava, sijui Rayvanny wametoka kwenye lebo. No, sijui historia kiundani kwa nini balitoka. Naamini katika yani upande wangu mimi kuwa kwenye lebo ni sahihi kwa sababu lebo imenipush, kwa sababu ukizungumzia huyu wa leo yani anazungumza hapa na wa zamani ni tofauti sana. Wa leo kidogo naweza nikasema ana maendeleo fulani tofauti na zamani. So ni grace ya lebo, yani ni kwa sababu ya lebo ndo maana nimekuwa hivi. Yeah.
Okay. Unahisi kitu gani umegain baada ya kuingia kwenye lebo?
Kitu gani?
Kitu gani ambacho pia umehisi kwamba wakati sipo ndani ya lebo kuna kitu ambacho nilikuwa sikipati. Sasa nilivyoingia kwenye lebo nimepata moja mbili tatu.
Naweza nikasema nilipokuwa sipo kwenye lebo, yani nilikuwa na vitu vingi ambavyo sikuwa navyo. Ila tangu niingie kwenye lebo na collaboration kubwa nimeshafanya na msanii mkubwa wa Burundi.
Oh.
Yani ukizungumzia Burundi mtajie msanii wa kwanza anayesikika sehemu yote. Nimeshaimba naye na wasanii wengine kibao.
Nani Mr. Champagne?
Champagne huyo nimeshatumika naye.
Ah, okay. Maana Burundi ana take over sana jamaa.
Ya huyo. So na vingine vingi ambavyo nimeshafanya nikiwa kwenye lebo ambavyo wakati nilikuwa sina kwenye lebo nilikuwa sijavifanya. So lebo ni kitu ambacho kimenifanya kuwa leo. Kinanifanya nasafiri naenda sehemu mbalimbali, napanda ndege. Ya, na vitu vingi tangu niwe kwenye lebo, yani imeniongezea, imenipa hatua kubwa sana tofauti na mwanzo nilipokuwa sipo kwenye lebo.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kufanya ngoma na Mr. Champagne? Maana Mr. Champagne Burundi anafanya vizuri sana na ni mmoja kati ya wasanii ambao tukisema wana force sana kupenetrate Tanzania, tunaweza kumention jina la Mr. Champagne. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kufanya collab na Mr. Champagne?
Naweza nikasema Champagne na lebo yangu Nazungumzia mkuu wa lebo. Ni watu ambao walikuwa wanaongea sana. So ilifikia muda wakati naingia kwenye lebo, mkuu wa lebo akamtumia kazi zangu Champagne. Naweza nikasema Champagne alinikubali kwa sababu ile kazi nilifanya naye hakuniomba chochote.
Ah, hata shilingi 100.
Hakuniomba chochote. Hata shilingi 100. Mwanzo nilifanyaje? Mwanzo nilikuwa na kazi nilikuwa nimefanya. Nimetumika na wasanii paka wa Kongo wawili. So ule mziki kwa ajili ya kupush, yani kwa ajili ukue, kulikuja idea ya kumtafuta mtu maarufu, yani mtu anayejulikana, kumweka ndani ya nyimbo aonekane na nyimbo ifanye nini, iende juu. So tulipofikiria, lebo yangu ilipofikiria mtu gani anazifanya nyimbo ikaenda zaidi, wakafikiria ni Champagne, ndio wakamtafuta Champagne. Kwa hiyo Champagne ni mtu mzuri sana, ni mtu mwenye roho nzuri. Ikafikia akusita, yani akukataa sana, yani akuzunguka, kwa sababu kwanza yeye mimi na lebo yangu anazungumza vizuri, alikubali. Yani akafanya hivyo. Akaonekana kwenye muziki wangu, ukiandika YouTube Vladimir Shakis Boy feat Mr. Gav na Shilian, unaandika kwa mwisho, yani watu pita pita ndio nyinyi na nyimbo. Ukiandika hiyo kwenye YouTube utakuta video na Mr. Champagne huko amechukua amefanya nafasi ya ualimu. So ikapelekea ni kwa sababu nilikutana naye, tukatokea kupatana, yani bro akatokea kunipenda, yani akatokea kunikubali nilichokuwa nakifanya. Ikafikia yani hatua akapropose, yani akazungumza na lebo, nataka nimsaidie huyu kijana. Sasa nataka tuangalie namsaidiaje. Mwanzo alikuwa na concert, yani hicho kipindi alikuwa na show. Alikuwa na show pale Burundi. So akatumia nafasi hiyo kunialika kwenye show yake. Akanialika nikatoka Tanganyika, mji wa Kalemi, hadi Burundi, nikashiriki kwenye show yake, nikaimba, nilivyoimba alipenda tena. So ndo akatangaza kwamba nitafanya naye muziki.
Okay.
Akasema lazima udogo nimbe naye, natakiwa kumsupport. So ilikuwa kama utani, nilifikiri onda anasema tu kwa sababu kuna watu wengi nini, lakini kumbe bro alikuwa anamaanisha.
Okay.
Ilifikia sehemu, yani alivyosema vile, nikaona sio isiwe mbaya kwa sababu bro ndiye amejitoa. Na akisema, unajua mtu akisema, na Champagne ni mtu wa mambo mengi. Unaweza muona leo yuko huku, leo yuko huku. Nikasema lazima nitumie hii opportunity, yani bahati, kwa kuwa amesema nisipoteze time. Akisema yeye afanye kila kitu itakuwa muda sana. Yani agaramie video sijui nini, itakuwa muda mrefu kwa sababu ni mtu ana mambo mengi. Ndio nikaongea na lebo yangu, si tuchukue mzigo yani. Tuchukue yani tugaramie kila kitu. Kwa sababu yeye akisema ku promise leo, akisema kuahidi kwamba tufanye kazi, yani tunaweza tukaachia project ikakaa kutoka mwaka wa sijui elfu sijui Kiswahili tatizo kwenye namba ina tatizo kwenye maana ile kuzungumza naweza na kusikia naweza.
Okay.
Inaweza katoka baada ya miaka 3 enda. So nikasema na nikaongea na lebo wangu tugharamie kila kitu, tutoe ngoma.
Okay.
Lebo wangu ikakubali, tukaingia studio, tukafanya ngoma, tukafanya video, video ilitoka, watu walikubali, na ndo ni moja kati ya nyimbo ambayo ilinifanya mimi kupana kujulikana sehemu ambayo nakaa.
Okay.
Yani naweza nikasema Kivu nzima. Au unaweza sema, nikisema Kivu nazungumzia Uvira, nazungumzia Goma, Bukavu na sehemu nyingine.
Okay.
Yani ile sehemu kuanzia sehemu ambayo nimetoka Kalemi hadi ile sehemu nilijulikana, watu wote walinifahamu kupitia ile ngoma. Ni moja kati ya ngoma ilifanya mimi kupaa kidogo.
Okay.
So ndo hivyo yani.
Sawa, najua kuna wasanii wengi sana wa Bongo unawasikiliza, sio?
Yeah, nasikia.
Kuna ile list ya wasanii kama wakina Alikiba, wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina Jux, wakina Marioo, wakina Mbosso, wakina Lava Lava. Unawishi kufanya collab na msanii gani? Na msanii gani ambaye pia mara nyingi ukiwa labda kule kwenu unamsikiliza sana?
Usema kweli wasanii nawasikiza wote, ila msanii namsikiza sana mimi, yani anani-inspire kidogo. Wote wanani-inspire kwa sababu mimi nasikiza nyimbo za wasanii wote wanaoimba vizuri, yani muziki mzuri. Kwa sababu nachukua kwa Harmonize, nachukua kwa Diamond, nachukua kwa Alikiba, nachukua kwa Marioo, naiweka naiunga hivi, natoa kitu, inatoka kitu kimoja hatari sana. So nawasikiza wote, ila mtu ambaye namsikiza sana ni Jay Melody.
Jay Melody.
Yule brother anani inspire, anaimba vizuri sana yule jamaa. Yeah, namkubali sana yule brother. Yeah.
Okay. Sawa. Mara pap management inakubali unafanya naye collab. Utakuwa na mizuka gani? Yani tunakutana na sana na Jay Melody hapa.
Au sema kweli nitafurahi sana kwa sababu nimesema ni mtu anani-inspire sana na anafanya kazi yani anaimba vizuri. Nitafurahi sana, nitamshukuru sana Mungu kwa sababu Jay Melody ni msanii ambaye ana kwenye uandishi hadi kwenye voice yupo vizuri.
Okay.
So ndio hivyo yani, nitafurahi sana na yeah.
Okay. Sawa. Unasikiliza unajua umesema umekuwa kwenye game kwa miaka 6 na still una struggle.
Yeah, ni miaka 6.
Hivi ukiona wasanii kama kina Lema, Dogo Lema yule, umemwona?
Yeah.
Mwenyewe umecheka.
Hatari sana.
Ukisikia jina Dogo
Dogorema, yani Dogorema msanii wa Doto.
msanii wa Dotto Magari.
Yanampata yule jamaa namuona.
Kwanza kwa nini umecheka uliposikia jina la Dogo Lema?
Ule ni msanii.
Ah.
Ule ni mchekeshaji. Ule Doto mnafiki. Doto mnafiki, yani nisikuwe muongo. Ule Doto ni mnafiki sana ule. Yani unajua mimi,
Unafiki wake uko wapi? Dogo Lema anasema watu anaweza kuimba yani.
hebu sikiza kitu kinachoniumiza. Kitu kinachoniumiza, unaona mimi nimehaswa kwenye muziki miaka 6. Sijui kama nitasemaje. Nina miaka 6 kwenye muziki nimehaswa.
Na bado hujatoboa.
Na bado sijatoboa. Na nashangaa mtu anaimba, yani anaimba, sinaweza kusema ujinga, ule ni ujinga anaimba ule jamaa comedy, yani mimi nambeba kama comedy, mchekeshaji yani. Nashangaa jamaa ule jamaa ni mchekeshaji.
Ah, kwa hiyo Dogo Lema ni mchekeshaji.
Kwani mwanamuziki? Unaona ni mwanamuziki ule. Rema sio mwanamuziki ule, sijui Dogo Rema, sijui na kuna jina lake ujini nani? Jina lake amejipanga Rema, hebu sikia kwanza. Amejipanga Dogo Rema. Jamaa anachekesha ule. Yaani anasema ule jamaa kwangu namchukulia kama mchekeshaji. Doto ni mnafiki. Amwambie kijana watu kwamba hawezi, dogo akafanya maisha mengine kuliko kumpa mtu support kwenye muziki ambao muziki unaangalia.
Doto akisikia maneno haya atakufakamia na wewe.
Mimi nazungumza kweli, sio kwamba na mtusi yani. Ya, mimi nazungumza kweli. Ule jamaa na muziki wapi na wapi? Wapi na wapi?
Lakini ngoma yake inapigwa na sia TikTok unafanya vizuri sana kule.
Ndio nasema ni mchekeshaji, yani unasikia ma comedy, yani ukicheki ukiingia mtandaoni, ukichukua msanii na mchekeshaji, watu ambao wanachukua sana followers za kutosha ni wachekeshaji, na ndio wanasikika, yani ndio watu wana like sana vitu vyao kuliko mtu anayefanya mambo serious. Yule jamaa hayupo serious yule jamaa. Doto yani amwambie kijana wa watu wazi kwamba dogo, sijui kama umeenda naye Dodoma jamani. Hatari sana.
Unapiga
Watanzania mna mambo yani, Watanzania mna mambo.
anapata mpaka show za Dodoma, kafanya show cha chuo kwa chuo, kaimba na Nandy kwenye stage moja na billnass.
Jamani. Ya. Afu niliona show ya Nandy.
Ya Nandy.
Alimwaibisha Nandy, naweza nikasema alimwaibisha kabisa kwa sababu Nandy alianza kaimba nyimbo zake. Nilicheki, niliangalia ile show. Nandy alianza imba nyimbo zake. Akaanza imba, akaanza kumtapa pale. Nandy akakaa kimya, yani alifikiri kwa Dogorema atatokea mara moja. Nandy akakaa kama dakika 4 hivi, yupo kimya anasubiri msanii aje. Ndio msanii akaja. Yaani comedy, yani vichekesho. Yaani yule jamaa sijui nitasemaje. Ila nimesema ukweli. Kusema kweli sio kwamba namtukana wala yani inamkatisha tamaa. Simaanishi hivyo, ila naongea ukweli. Ule jamaa hawezi kwenye muziki. Kama
Lakini nani Dotto Magari yeye anachoamini anasema kuna baadhi ya wasanii wengi walitokea huko huko ambako Dogo Lema ametokea.
yeah.
Ukikumbuka vizuri sana Harmonize pia aliwahi kushiriki kwenye mashindano ya hapa, kuna mashindano ya Tanzania inaitwa Bongo Star Search.
Yeah.
Na watu walisema kwamba Harmonize hawezi kuimba. Lakini at the end of the day sasa hivi Harmonize ni msanii mkubwa. Kwa hiyo ana imani kwamba ipo siku nyie ambao pia mnasema kwamba Dogo Lema hajui kuimba atakuja kuwa prove wrong.
Hebu sikia hapo hapo. Nakumbuka ile kitu ambacho kilifanya Harmonize akataliwe, aliimba nyimbo sijui ya Malaika. Yeye anakamata ile Malaika yake aliyoimba. Kisha anachukua na vitu ambavyo Dogo Rema anaimba ni tofauti sana. Tofauti. Yaani Harmonize japokuwa alisema kwamba anaimba vibaya, kidogo huwezi kufanisha na hizi style za Dogo Rema. Dogo Rema yupo mbali sana. Yaani kwangu naweza nikasema kwangu kwa uwezo nilionao yupo hata mara 20. Yaani mimi nampita, yani kunifikia mimi.
Kwenye muziki wako.
Kwa hiyo kuimba kama jinsi ninavyoimba mimi, anatakiwa apambane sana. Naweza nikasema ile style ile ule muda ambao nani Harmonize alikuwa akiimba ile nyimbo ya Malaika, watu wakasema sijui ana kipaji. Alikuwa akiimba ni ilikuwa ina nafuu. Ina nafuu mtu akisikia, yani anaimba kama haimbi. Ila Dogo Rema yupo kama anaongea, ule anasema haimbi. Ina utofauti sana ile Malaika Harmonize. Utofauti mkubwa sana. Kina Diamond ukisikia kazi zao za zamani zipo tofauti na hizi ambazo Dogo Rema sijui amerudi nyuma sana kwenye ule muziki, sijui wazee wetu hawajazaliwa ndo anaimba zamani sana yani. Yaani nyimbo ukisikia jinsi anavyoimba yani, yaani mapigo ya voice yake, unasikia kama mna kitu hapa.
Bongo sio akasema ah, bana jamaa anamchukia huyu.
Mimi simchukii, yani sio kwamba namchukia, ila nasema ukweli. Mimi si mtu ambaye nachukia. Mimi nakuagaje? Kama mtu anapata, kama mtu anafanikiwa, mimi namsupport bro, unaweza. Kama hawezi bro, hawezi. Mimi sio mnafiki. Mtu mnafiki ndo anafika sehemu anaanza kumwambia mtu sijui unajua brother, we noma, Na wakati hana lolote. Ule ni unafiki, yani sijui, ule ni unafiki, naweza nikasema hivyo. Mtu ni yule anazungumzaga ukweli kama brother wangu, hiki unachofanya na wewe ni vitu viwili tofauti. Tafuta maisha mengine, kama utaendelea kukanga sijui popcorn sijui nyingine, fanya kazi nyingine, kazi haikufai. Ya ndo hivyo yani.
Sema mzee, unashauri huku unabonyeza. Sema wewe unang'ata na kupuliza.
Ah, sio kubonyeza, ndo ukweli wenyewe unamaanisha. Yeah.
Wewe jamaa mbaya sana.
Ambaye kwa nini? Mimi nazungumza ukweli.
Unaifurahisha.
Mimi nazungumza kweli, nimesema mimi sio mnafiki, nimezungumza ukweli.
Okay.
Nimesema ukweli. Afanye kama inawezekana bro, akafanya kazi nyingine, huenda atakuwa kuja kuwa tajiri. Sio anafanya mziki, kuna muda ataisha. Anaanza kuwaza yani ningejua zile hela alikuwa wakiniwekea, ningefanya kazi zingine kama nipo tajiri.
Okay.
Yeah, ndio hivyo, kwani sio kwamba namchukia au kwamba namdharau. Ila anachoongea ndio ukweli.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hivi kwenye social networks kule kwenye Instagram wanakupataje?
Wananipata Vladimir Shakiz Boy kwenye Instagram ya kuna yani kwenye ile Vladimir Shakiz Boy kuna jina la mwisho na ndipo kama ni namba ya mwaka.
Kwenye Instagram hivi. Na TikTok pia? Okay.
Yeah. Kwenye TikTok ni paka hivyo Vladimir Shakiz Boy, Facebook sehemu yote ya.
Sawa, kwa kumalizia malizia kabisa, labda pengine mtu anasema Vladimir anajisifia sana, anamzidi Dogo Rema na anaimba zaidi mara 20. Je, atuimbie bana tuone uwezo ulioko humo au ndo maneno ni mengi tu na nini? Si unajua wabongo wanasema jamaa anajisifia sana, labda kuimba kawaida nini.
Ah, una yenu nataka wanisikie. Hamna shida. Mimi na wewe tulifanya fully every day tukaspend money, nilikupa kila kitu kyangu wende mabadi yeah. And I don't forget tulipendana real, we makosa mi wako masori, nilikupa kila kitu changu wende mabadi yeah. Ende mabadi yeah. Yeah, ndo mimi huo.
Wewe ni Jay Melody kabisa.
Hamna.
Bana, tumepiga story na Vladimir Shakiz Boy. Unaweza kumfuatilia vizuri sana kwenye mitandao yake ya kijamii kama ulivyomsikia anapiga story. Tumepiga naye story mingi sana ambayo pia labda pengine una nafasi kwa ajili ya kumsupport. Unaweza ukafuatilia vizuri sana YouTube pale ngoma zake zipo, lakini pia kwenye Instagram ukachat naye ukawa shabiki yake kutoka Tanzania. Bana, mimi ni Roger Mastory, until next time. Bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.